Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi nichangie kwenye wizara hii ya Nishati na Madini. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa kazi nzuri anayofanya. Mungu akubariki. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme kama taifa tunahitaji umeme mwingi, na kama ingeliwezekana leo tukawa na uwezo wa kuzalisha megawati 10,000 ingelipendeza zaidi. Mimi nimpongeze sana marehemu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mwasisi wa taifa letu. Mwalimu Nyerere alikuwa na maono ya kama taifa la Tanzania tuwe na utoshelevu wa nishati ya umeme. Na Mwalimu Nyerere wakati ule akawa na maono ya Stiegler's Gorge. Sasa bahati mbaya sana wakati ule kama taifa tulikuwa tunahitaji megawati 100 na uwekezaji kwenye Stiegler's Gorge usingewezekana kwa sababu gharama ilikuwa kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ambao tunao ni wakati mwafaka wa kuwa na umeme unaotokana na Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu wana hoja dhaifu sana. Hivi wanataka watu watuambie kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa mjinga, hakuwa na maono sahihi. Na mimi nikwambie Naibu Spika, kama kuna mtu anapingana na maono ya Mwalimu Nyerere, huyo mtu amelaaniwa. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa principle. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa maono. Amekufa mzee wa watu, hana chochote, hana lolote, kwa sababu alikuwa na uzalendo mkubwa na nchi hii. Leo nani anaweza akasema mimi ni mzalendo kuliko Nyerere? Leo watu wanasema ishu ya mazingira. Mazingira kitu gani? Hebu sikiliza. Wananchi wa Tanzania wangapi wanatumia kuni? Wangapi wanatumia mkaa? Misitu mingapi inafyekwa kwa ajili ya mkaa na kuni? Tuambizane hapa, kuja na takwimu. Mimi huko nakotoka kila mtu anatumia mkaa, kila mtu anatumia kuni, misitu inafyekwa kila leo. Leo sehemu ambayo inafyekwa kwa ajili ya kuwekeza ni sehemu ndogo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, umeme wa maji ni umeme wa gharama ndogo. Unajua mimi kitu siwaelewi watu wa kule upinzani. Hawaji na statistics, hawaji na research. Leo tuambieni umeme wa gharama ndogo ni upi? Kwa statistics, kwa research ni upi? Umeme wa gharama ndogo ni umeme wa maji, shilingi 36. Sasa ukiwasikiliza hivi hawa wako sawa sawa kweli? Lakini bahati nzuri, unajua mimi nimetokea kule. Unajua kule ili mtu achangie mpaka ile kitu ya kwao Heche kule Tarime. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wanasema wameacha gesi. Wameacha gesi wapi? Kwa taarifa yako Naibu Spika, 50% ya umeme tunaotumia unatokana na gesi. Hawasemi hilo. Hawasemi kabisa. Naibu Spika, leo nimepigiwa simu. Kuna watu wana magari yanatumia gesi. Hiyo hiyo gesi yanatumia. Na kesho Mheshimiwa Waziri wamesema yalete hapa bungeni, wabunge waone magari yanayotumia gesi yetu. Sasa labda hawajui master plan ya nishati yetu. Our master plan is power mix, energy mix. Labda tu niwaambie kwa dondoo kidogo ili waelewe. Upepo kwa research iliyofanyika utazalisha megawati 500. Sola 500, maji megawati 5,000. Sasa uache umeme wa maji 5,000 uende kwenye nini? Wewe tulia, uelewi. Alafu Mheshimiwa Naibu Spika, uwekezaji wa umeme huu wa Stiegler's Gorge Ndo rahisi kulingana na mazingira tulionayo ya kiuchumi. Huwezi kujihamba kwenda kuwekeza kwenye maumeme ya gari na wakati tuna shida zingine. Tuwekeze kwenye huu ambao ni very cheap, lakini umeme mwingi, alafu utashuka bei. Unajua hofu ni 20 20 na watesa wale jamaa wa kule ng'ambo. Ikifika 20 20 wataenda kusema nini? Saizi REA kila kijiji watakuwa wamepata umeme. Au unasema uongo? Kila kijiji watakuwa wamepata umeme. Kwa hiyo wana haha. Wenzenu wana shida kweli kweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Wana shida. Hawalali. Sasa wewe unafikiria mtu kama yule Mnyika atarudi wapi? Au yule nani yule Sugu yule anarudi wapi? He. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikwambia kinachowatesa ni hofu ya kutokurudi 2020. Na kwa kazi ambayo anaifanya Rais Magufuli, mimi nasema Rais Magufuli kamua twende. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha kambi ya upinzani, yani ni kituko. Yani kweli taarifa gani hii? Uongo tu. Kwa mfano, eti mimi nilikuwa najua Mnyika ni padri, kumbe anasema uongo. Hebu sikiliza hii. Eti Mnyika anasema TANESCO ina madeni, inashindwa kujiendesha, sijui kitu gani. Hebu sikiliza Mheshimiwa Naibu Spika. TANESCO enzi za nyuma ilikuwa inapewa kila mwaka bilioni 143 na ruzuku ya serikali. Mwanaume Magufuli alipoingia akasema hakuna cha ruzuku, mtajiendesha wenyewe kwa kuwa nyie ni shirika la serikali, lazima mzalishe faida kila mwaka. Mwaka 2017 TANESCO mapato ambayo imekusanya ziada 1.5 ziada, na wanalipa kila wiki 9 billion TPDC. Wewe unasema nini?
Mheshimiwa Chacha, asante sana, muda wako umekwisha. Asante sana, muda umeisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Kalemani, songa mbele. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.